Na sasa hivi ningependa tuungane na mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kwa kina, atueleze tu leo hii hali imekuwaje. Abdi Aziz, ikiwa unanipata, usukani ni wako.
Shukran sana dadangu Nancy Okware, umeweza kutuarifu kuwa mazungumzo ya maridhiano kuwa yamekuwa yameendelea kutoka asubuhi ya leo, na kama nilivyokuarifu sasa, kamati hiyo inayoongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah wameweza kuhutubia wanahabari kuhusiana na hatma ya ajenda watakayotathmini katika mazungumzo hayo. Kumbuka kuwa ajenda hizo baina yao ni kuwa gharama ya juu ya maisha, but swali kuu ni kuwa iwapo itaweza kuongelewa katika mazungumzo hayo. And Okware, pia tunaweza kukujulisha kuwa kufikia sasa ajenda hizo na kamati ile ya kiufundi iliyobuniwa kwa upande ya Azimio na Kenya Kwanza itaweza kukaa kuanzia leo ili kutathmini ajenda ya mkutano huo. Kwa sasa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kuhutubia wanahabari akieleza kuwa kuanzia leo wataanza kuzungumzia ajenda hizo na iwapo ajenda hizo zitaweza kuangaziwa katika kamati hiyo. Pia tumeweza kushuhudia Wakenya kadhaa wakiweza kufika hapa na baadhi ya makataa ya kuwa kamati hiyo isiendelee kuzungumza. Kuna mtu ambaye alitoka hadi Homa Bay County kuja kuarifu kamati hiyo kuwa angeweza kufikisha masuala mbalimbali mbele ya kamati hiyo. Hii iliweza kushuhudiwa wiki iliyopita na mbunge wa Tiaty aliyekuwa mbunge wa Tiaty ambaye anaitwa William Kamket aliweza kufikisha hapa makataa kuwa angependa kuongezea kaunti 56 iwapo kuwa 47 hazitoshi, na kuwa anashikilia kuwa kaunti hizo 56 itaweza kuhakikisha kuwa huduma inaweza kufika majimboni. Na swala lingine limeweza kuguziwa hapa na kiongozi huyo wa wengi Kimani Ichung'wah ni kuwa kamati hizo kuanzia leo wataanza kukalia ajenda hiyo na kuweza kubuni iwapo wataweza kutathmini ni ajenda gani wataipa kipaumbele. Kumbuka kuwa Azimio wako na maajenda zao ikiwemo kuwa gharama ya juu ya maisha, huku Kenya Kwanza wakishikilia kuwa hawataruhusu kuzungumzia gharama ya juu maisha, kwani ni serikali kuu inayoongozwa na Rais William Ruto itaweza kuzungumzia. Ningependa kumwalika mkazi kutoka Homa Bay County ambaye aliweza kufika mbele ya kamati hii ya leo akiweza kufikisha makataa yake. Kwa majina, ulitueleza kuwa ndani ya hiyo kamati kuu uliweza kufika huko asubuhi na mapema kutoka kaunti ya Homa Bay. Umeweza kufikisha hoja gani mbele ya kamati hiyo?
Asante sana kwa kunipatia fursa hii kwa kuweza kuzungumzia yale mambo ambayo yanajadiliwa katika ukumbi huu wa Bomas of Kenya. Mimi nimetoka sehemu za Homa Bay. Mimi natoka Homa Bay East Ward, Homa Bay Town constituency, ambapo tulionea vizuri juu wakati ambapo maneno ya mazungumzo yalipoanza tuliona kana kwamba kulikuwa na tashwishi kidogo, manake tunaangalia viongozi wa kisiasa ndio huwa wanatoa maoni yao, alafu kisha wanaleta wanapendekeza mbele ya umati wa umma. Lakini katika kipengele ya 12 ba ya National Values and Principles of Good Governance inasema eti vitu zote ambazo watu wanajadiliana katika taifa letu la Kenya inatakikana itoke kwa wananchi. Ndio maana mimi nilikuja nikasema kama hapa watu wako kwa bipartisan talks, namna gani wanaacha wananchi na wananchi hawakuji hapa juu? Hapo tungeona vyama vya wafanyikazi kama vile COTU zinakuja hapa, vyama za LSK za mawakili zinakuja hapa, watu ambao ni walemavu wanakuja hapa na wanawasilisha hoja zao hapa, na hapa hatuwaoni. Kuanzia siku watu waanze kuongea na kutathmini juu ya haya maneno, hatujawaona. So ilibidi mimi mwenyewe na marafiki zangu nilitoa hela yangu, kila mtu hapa alitoa shilingi 1300 juu tuliuza kuku. Nikasema lazima nikuje Nairobi na tujadiliane katika haya mambo ambayo ni manufaa makubwa katika vizazi vijavyo za watoto wako, wajukuu wako na hata mimi pia. Ndio maana nilisema lazima nifike hapa na nitoe mapendekezo yangu juu ya hii kamiti. Lakini pia nimefurahia juu nimeona former vice president makamu wa rais amesema vizuri. Nimemwambia ati national values and principles of good governance inatakikana itoke kwa watu, watu ndio watoe hoja zao, wapatie viongozi, kisha viongozi waangalie na hizo technical committees zenye wako nazo, alafu waseme ati hii tunaona inafanana na hii, hii na tunaona inafanana na hii, alafu wapendekeze kwa wananchi, tumekubaliana na hayo ama tumekatalia.
Sasa katika hoja zangu saba ambazo tulikuwa nazo, hoja ya kwanza tulisema ya kuwa rais, kama uchaguzi inafanywa katika taifa letu la Kenya, inatakikana tutofautishe kati ya presidential election, uchaguzi wa rais ifanywe tofauti na uchaguzi wa gavana, seneta, mbunge na mbunge mwakilishi wa wanawake. Hizo ziwekwe kando, alafu rais kwanza chaguliwe ndio waende wachague hao wengine. Hoja ya pili nimesema, nimependekeza ya kwamba presidential term limit ya rais inatakikana ikuwe rotational. Mkoa wa Pwani ikipata rais itolewe ielekee mkoa wa Kati, kama ni kaskazini mashariki, bonde la Ufa, ama mkoa wa Magharibi ama mkoa wa Nyanza vile ilikuwa kitambo. Hoja ya nne pia yenye nimependekeza ni Higher Education Loan Board. Tunaona wanagenzi wengi katika taifa letu la Kenya hawana hela na wanajaribu kutafuta pesa ili wajimudu kimaisha, na utapata ya kwamba katika ile kipengele ya tunaita subsidiary legislation kwa lugha ya Kimombo, singejua vile ningeweza kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili, lakini hiyo sheria hawajaingiza kipengele ya chifu wa eneo hilo. Sasa mimi tulipendekeza na hao marafiki zangu kuwa tuingize chifu akuwe katika hiyo subsidiary legislation. Sawa sawa, nimeshukuru sana.
Shukran sana, shukran sana. Hiyo ni baadhi ya maoni, Nancy Okware, ya wakazi wametoka hadi kutoka kaunti ya Homa Bay na kuwakilisha mbele ya kamati hiyo. Ni kweli Kenya amesema kuwa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameshikilia kuwa kamati hiyo itatathmini iwapo itapokea maombi ya Wakenya na shirika ambazo si za kiserikali na kutathmini mbele ya kamati hiyo. Kwa sasa tunaregesha kwako Nancy.